Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema wakati wa mahubiri, neno la shukrani, napenda kuwashukuruni nyinyi nyote, parokia zote, mashirika yote ya kitawa, taasisi mbalimbali za elimu na afya na vyama vya kitume kwa mchango mkubwa mliotoa kwa ajili ya kuliendeleza jimbo letu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Wito kwa parokia ambazo bado hawajatoa, mimi ningeomba msiseme mwakani. Kila mwaka una mikakati yake. Ninawaombeni sana, naombeni sana, mwisho wa mwaka huu iwe ndio mwisho wa mchango wa mwaka huu. Ninaombeni sana kwa sababu tusipofanya hivyo tunawafanya hata wale wenzetu ambao kila mara wanakamilisha wakate tamaa. Ili tuweze kutiana moyo, ninawaombeni sana, hata kama mmesema wengine mwezi wa tatu, nafikiri anasema mwezi wa tatu za nyumba ya mwaka unaofuata, mwezi wa tatu 2026, haiwezekani. Ninawaombeni mwishoni mwa mwaka huu tarehe 31 mwezi Disemba 2025 iwe ndio tarehe ya mwisho kukamilisha kwa wale ambao hawajakamilisha na ambao hawajatoa kabisa. Tunawalikeni tafadhalini sana, tunawaomba mtoe ili tuweze kutimiza kazi yetu ya kichungaji kijimbo. Niombe nieleze kwa kifupi, natumaini kamati yetu ifanya kazi kubwa sana na sana. Wamefanya kazi, wamezunguka jimbo zima kueleza juu ya tegemeza jimbo. Kwa kifupi, kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyatekeleza ya uchungaji. La kwanza ni lazima tuhakikishe tunasomesha waseminari wakubwa walio seminari kuu Peramiho na seminari zingine. Tunalipa ada, tunalipa bima, tunawashonea kanzu, tunahitaji nauli na mambo mengine wanayohitaji. Kwa hiyo tunaombeni sana. Bajeti yake mwaka huu tuliangalia ilikuwa kama milioni 138 kwa mwaka kwa waseminari wetu. Sasa tuna waseminari wengi zaidi, tunamshukuru Mungu wako 60 waseminari wakubwa. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie katika jambo hilo. La pili, tunahitaji sana kuchangia uendeshaji wa chuo cha makatekista Madunda CTC. Na sasa tunaboresha pia mazingira yake, mabweni na kazi kama hizo. Tunahitaji mchango kutoka Tegemeza Jimbo. Lakini pia tuna kituo cha malezi cha mwaka mmoja tunakifanya. Wale vijana pale wanajiandaa kwenda seminari kubwa, ni lazima tuhakikishe wanakula, wanalala, wanapata matibabu, wanapata kanzu, tunalipia umeme na maji na mahitaji mengine. Kwa hiyo naomba tusaidiane ili tuweze kutimiza azma hiyo. Na jambo lingine, wale mapadri wanaotuhudumia parokiani, ni wajibu wetu kwa pamoja kuwahudumia wanapokuwa wagonjwa. Mapadri wetu wakiugua lazima tuwatibu. Na mnajua mwaka huu tulikuja kwenu, tulianza mwaka jana Dominika ya pili ya Majilio, tulipata shida na tukaja kwenu. Nadhani kuja kwa dharura tunaona sio vizuri, lazima tujipange. Na ndio maana tunaomba kutokana na Tegemeza Jimbo tuweze kuwa na mfuko ambao utasaidia kutibu mapadri wetu wanapohitaji matibabu. Na ni wajibu wetu, kama kweli tunawapenda na tunahitaji huduma yao, lazima tuwahudumie kwa upendo. Kwa hiyo ninaomba katika michango hii katika maeneo hayo, lakini pia kwa shughuli za uchungaji tunapopita kwenye sehemu mbalimbali jimbo zima, tunahitaji mafuta, ni lazima tuwalipe madereva na shughuli kama hizi zinahitaji pia upande wa pesa, na hii itatokana na Tegemeza Jimbo. Na sisi tumejitahidi sana kuhakikisha walau kila parokia iliyoomba kipaimara tumekwenda toka Lupingu, Lumbila, Matamba, Manda na popote unaweza kutaja, tumekwenda kwa ajili ya kutoa sakramenti ya kipaimara. Kama sikwenda mimi, vika wangu wamekwenda, vika wa mapadre amekwenda, vika wa watawa amekwenda kutoa sakramenti, vika general amekwenda. Kwa hiyo tunahakikisha huduma ya kichungaji inafanyika inavyopasika hadi tulivyopanga katika kalenda ya mwaka. Mtatuwezesha kutokana na hii Tegemeza Jimbo. Na mwaka huu tulikuwa tumepanga pia tunaendelea na ujenzi wa ofisi. Ofisi hizi hapa mnaona zinaendelea, tunahitaji kiasi fulani kutoka Tegemeza Jimbo ili tuweze kukamilisha. Mpaka sasa hatuna ofisi.
Ukitaka kumwona askofu anatoka chumbani, unaenda kuonana mahali fulani. Kitu ambacho si sawa. Natamani askofu awe ofisini kati ya ratiba. Mtu anataka kumwona, anaenda reception, anasema nenda, askofu yuko ofisini, naonana na askofu ofisini. Nataka kuonana na VG, onana naye ofisini. Nataka kuonana mtu wa fedha ofisini. Na hizo ofisi ziko katika jengo hilo hapo. Tungetamani sana ikiwezekana mapema mwakani tuhamie huku ili tuweze kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo sehemu ya tegemeza hii jimbo tulichochanga kitatusaidia katika bajeti kama tulivyopanga katika bajeti ambayo ilikuwa imepitishwa tuweze kukamilisha ujenzi. Kwa hiyo ndugu zangu, mahitaji ni hayo, wala sio kwa ajili ya suti ya askofu, wala sio kwa ajili ya viatu vya askofu. Hapana, ni katika hayo niliyoyataja ya muhimu. Na kwanza kabisa kuhakikisha waseminari wanasoma, kwa sababu tunahitaji mapadri. Tunahitaji mapadri ambao ndio watakuja kuhudumia hata parokia hizi ambazo ni teule na ambazo pengine huko mbeleni tutaongeza parokia zingine. Hatutaweza kuongeza bila waseminari hawa ambao wanatarajia kwa mapadri. Lazima tuhakikishe tunawasomesha wapate padri na waje kutuhudumia. Lakini pia kama nilivyotaja, CTC Manunda, kituo cha malezi kule Kifanya, lakini pia na upande wetu wagonjwa na shughuli za uchungaji, ziara za uchungaji na kumalizia shughuli zetu za ujenzi hapa. Ninarudia tena kusema asanteni sana na Mungu abariki sana kwa michango yenu. Kwa nini tunaomba tegemeza jimbo? Mbona zamani mbona haikuwepo? Hatukuwa na tegemeza jimbo kwa sababu majimbo yetu haya yalikuwa yanapata ufadhili kutoka nje. Mimi nimekwenda mwaka jana kuangalia huko kwenye chuo ambako wazee wa zamani walikuwa hakuna kitu. Tulikuwa na akaunti kule Semutije, tulikuwa na akaunti kule Msuswa Usna, huko na huko. Ndio huko tulikotegemea wakati wa kina Askofu Raymond walikuwa wanapata hela, wananunua magari, wanagawa parokiani. Kule hata wamisionari wenyewe wanahangaika. Na mnajua hakuna tena wamisionari. Na wa mwisho ni Padre Volker ambaye ametuacha juzi, kati ya wamisionari tunaowafahamu walikuja kuhudumia. Kwa hivyo ninadhani ni wakati ambapo lazima na sisi wenyewe tusimame. Hatuwezi kuendelea kutegemea wao zaidi ya miaka 100 ya Ukristo, bado tunadhani tu tuendelee kusaidiwa. Hapana. Mimi nafikiri ni wakati sasa ambao sisi wenyewe tunaweza kulitegemeza kanisa letu la Tanzania, kanisa la Afrika na mahali pengine ambapo watu wanahitaji, kanisa linahitaji kutegemezwa. Na wakati ule walikuwa wanajitolea watu binafsi, ndio mtu mmoja mmoja anakwenda kule kwenye nyumba ya watawa Ujerumani, anasema mimi nampelekea, naomba hii hela iende kwa Askofu Raymond, anaweka pale Deutschmark labda 10,000. Mwingine anakuja, mimi naweka hapo kwa ajili ya Askofu Raymond, si Deutschmark ngapi? Watu binafsi wa familia ndio walikuwa wanafanya, na hela ile ndio ilikuja huku na Raymond aliweza kusaidia katika kazi za ujenzi wa jimbo letu. Ndio maana alijenga makanisa na kila kitu alifanya mwenyewe. Leo hii tunahangaika sisi wenyewe, lakini tunaweza sisi wenyewe, mtu mmoja mmoja akasema mimi nataka niwe kwenye orodha ya wafadhili wa jimbo la Njombe. Inawezekana kwa mwaka mimi nataka katika kile nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu nichangie kitu fulani. Sisi tungefurahi sana. Zamani walikuwa na kitu waliita Gaben list, yani orodha ya wafadhili, Gaben list. Sasa ile Gaben list tunaweza kupata kutoka miongoni mwetu sisi wenyewe, tukawa tayari kuchangia. Mtu mmoja mmoja anaweza kusema mimi niko tayari kufadhilia kwa kiasi hiki, akatoa tukaweka kwenye orodha, na mwishoni mwa mwaka tukaandika kama tulivyoandikia Wajerumani, tulikuwa tunawaandikia barua za kushukuru. Ndio ilikuwa kazi kubwa ya Padre Wela, Padre Peter Wela na Susman, ndio ilikuwa kazi yao. Kila Novemba wanakaa chini kuandika barua kupeleka Ujerumani kushukuru kwa sababu tena kuandikia watu binafsi wale. Na sisi tunaweza kufanya kuandikia, sio lazima barua uandikie wale Wajerumani, hata mtu hapa hapa Njombe anaweza kutoa. Tuko tayari kuandika barua wakati wa Noeli kushukuru kama salamu za Noeli, lakini kushukuru kwa mchango kwa wote wale ambao watakuwa tayari. Tunaweza kufungua orodha ya wafadhili ambao wako tayari kusaidia jimbo letu ili tuweze kufanya uchungaji vizuri, watu waweze kupata wokovu na Mwenyezi Mungu aweze kupata sifa na kutukuzwa kutokana na matendo yetu. Nawashukuru, narudia tena, asante sana kwa adhimisho la misa takatifu kwa wote mlioandaa. Nawashukuru kwa uwakilishi wa kamati Ya Tegemeza Jimbo kwa kazi kubwa. Hawa wamefanya kazi kubwa sana kuzunguka jimbo zima, lakini na kuratibu haya yote ambayo wamefanya. Viongozi wa halmashauri za walei katika parokia mbalimbali, maparoko wetu, asanteni sana, nanyi waumini wote na pia wasimamizi wa taasisi mbalimbali na vyama vya kitume. Nawashukuru pia kwa kushiriki kikamilifu katika liturujia misa leo, mapadri wetu na waamini, na kwa namna pekee wapendwa wanakwaya wetu, narudia tena kusema asanteni sana kwa kufika kushiriki pamoja nasi, lakini pia kwa kuadhimisha jubilei yenu, jubilei kuu.